Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Michezo mikubwa miwili ya kombe la shirikisho sambamba na ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo inasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni michezo ambayo itakwenda kuchezwa na wawakilishi wetu ambao ni Yanga Sports Club na Simba Sports Club, ambapo kwa upande wa Yanga Sports Club wao wapo katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, huku Simba wao wakiwa katika kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Kwa sasa mechi ambazo zinakwenda kuchezwa na vilabu hivi vyote viwili ni mechi za second preliminary round, ambapo matokeo ya jumla ya matokeo basi moja kwa moja yatakwenda kuamua vilabu hivi kwenda hatua ya makundi kombe la shirikisho sambamba na klabu bingwa barani Afrika msimu mpya 2024 2025. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga wao walianzia katika ile first preliminary round. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Yanga Sports Club walianza na klabu ya Vitalo ya Burundi, na tunashuhudia wote jinsi ambavyo Yanga waliweza kutoa dozi kubwa, lakini Yanga wao wanakwenda kukutana na klabu ya CBSA kutokea katika nchi ya Ethiopia, ambapo CBSA wao katika raundi ya kwanza walicheza na klabu ya soka ya Soka Club Villa ya pale nchini Uganda. Matokeo ya jumla waliweza kuyapata basi ni matokeo ya mabao 3-2, kwa sababu ugenini walishinda bao 2-1, huku nyumbani kwao wakitoa sare ya bao 1-1 na kuweza kufanikiwa kusonga hatua inayokwenda kufuata. Kwa hiyo Yanga Sports Club anakwenda kukutana na CBSA ya Ethiopia, huku kwa upande mwingine ni mechi yao ya kwanza, ni mara ya kwanza vilabu hivi kuweza kukutana. Lakini kwa upande wa mnyama Simba, yeye tunaona katika ile raundi ya kwanza hakuweza kucheza kutokana na kuwa katika nafasi za juu za viwango vya CAF. Sasa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu katika kombe la shirikisho yupo katika nafasi za juu, aliweza kupangiwa kukutana na klabu ya soka ya Al Ahly Tripoli ama klabu ya soka ya Uhamiaji kutokea visiwani Zanzibar. Katika mechi mbili ambazo Uhamiaji wa Zanzibar imecheza na klabu ya soka Al Ahly Tripoli pale nchini Libya, basi katika mechi ya kwanza walifungwa bao 2-0, mechi ya pili walifungwa bao 3-1. Kwa hiyo Al Ahly Tripoli wakaweza kusonga hatua inayofuatia kwa kishindo kwa kuitoa Uhamiaji ya Zanzibar kwa mabao 5-1. Na ukiangalia Al Ahly Tripoli ni klabu yenye mafanikio, klabu namba 2 yenye mafanikio makubwa katika taifa la Libya nyuma ya klabu ya Al Ittihad. Kwa hiyo tunaona ni mechi kubwa ambayo kwa upande mwingine hata Simba wenyewe kupitia Ahmed Ally ameweza kuthibitisha kwamba wanakwenda kukutana na klabu kubwa ambayo kwa upande mwingine na yenyewe pia imeshawahi kufanya vizuri katika kombe la shirikisho barani Afrika. Tunashuhudia wameshawahi kufika mpaka nusu fainali, hata klabu bingwa wamewahi kufika robo fainali. Kwa hiyo ni mechi kubwa ambayo tunaona kwa upande mwingine watu wengi wanaisubiria kwa hamu. Sasa kabla ya kwenda kukwambia ratiba ambayo imeweza kutangazwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, kama wewe ni Mtanzania unaamini vilabu hivi vyote vya nchini Tanzania vitakwenda kupeperusha bendera yetu vizuri na kuweza kufanya vizuri katika michuano mikubwa hii ya CAF, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe ni mdau unaishabikia klabu ya soka ya Simba ama Yanga ukiwa maeneo gani? Hebu comment katika comment kama unaamini vilabu hivi vya Tanzania vitakwenda kufanya vizuri na kusonga hatua inayofuatia, yani hatua ya makundi kwa kombe la shirikisho sambamba na ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kupitia CAF wameweza kutangaza ratiba ya kombe la klabu bingwa kwa upande wa Yanga Sports Club, ambapo Yanga kwa mujibu wa ratiba hapo wameweza kusema kwamba Yanga mechi watakwenda kuicheza pale nchini Ethiopia na mechi ya kwanza itapigwa pale Addis Ababa, na tunashuhudia mechi ya kwanza itachezwa majira ya saa 9 alasiri mchana kwa sasa pale nchini Libya, lakini kwa huku Tanzania ni saa 9 alasiri. Kwa hiyo tunaona Yanga wameweza kurudishiwa muda nyuma kidogo na kuchezeshwa majira ya saa 9 kukiwa na jua kali, na mechi hii itapigwa siku ya Jumamosi ya tarehe 14 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Kwa hiyo ndio Yanga yeye atacheza saa 9 alasiri siku ya Jumamosi. Lakini kwa upande wa mnyama Simba kutokea nchini Tanzania katika kombe la shirikisho dhidi ya Al Ahly Tripoli, basi fahamu Simba Sports Club yeye mechi yake atakwenda kuicheza siku ya Jumapili ya tarehe 15 ya mwezi Septemba 2024, na mechi hii mnyama Simba anatarajia kuicheza majira ya saa 2 usiku kwa saa za nchini Tanzania, lakini kwa pale Libya ni saa 1 usiku kwa sababu Tanzania tumelizidi taifa la Libya mlisali moja. Kwa hiyo tunaona Simba wao wanachezeshwa usiku lakini Yanga wao wanachezeshwa mchana. Kwa hiyo hivyo ratiba ambayo imeweza kutolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF.